Amen.
Madhabahu hii jamani ni madhabahu ya kweli. Naongea kutoka moyoni. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana jamani. Namshukuru Mungu sana.
Mungu anaweza kufungua tumbo la mtu. Mungu anaweza kumpa mtu mtoto. Mungu anaweza kushangaza maisha ya watu. Haleluya. Na leo kubeba mtoto ni ushuhuda. Haleluya. Mungu anayeweza kufungua tumbo la mtu. Madaktari wanaweza kusema ilishindikana, lakini yupo Mungu anayeweza kusema inawezekana. Madaktari anaweza kusema hiyo mimba itaendelea kuharibika tu, lakini yupo Mungu anayeweza kusema neno. Na maombi yale ya kila mwisho wa mwaka ya siku 40, mahitaji yake Bwana amemjibu. Unaoshangilia Bwana kwa makofi. Kama Mungu amefungua tumbo lake na mtoto hajafa, amemshika mtoto baada ya miezi 9, tofauti na mwanzo mtoto alikuwa anakufa tumboni au nini. Ache Bwana ashangaze maisha yako na wewe. Bwana ashangaze maisha yako na wewe. Kila ulichofungwa kwa maisha yako nawe kaipata kwa jina la Yesu. Nawe kaipata kwa jina la Yesu. Aliyefungua tumbo lake ameweza kushika mimba na sasa amezaa mtoto na amemshika. Ache na wewe Bwana kushangaze kwa jina la Yesu. Nitambariki mtoto baadaye, nitamwandalia na sadaka yake ya shukrani. Kuna mwingine naye anakuja, nitabariki mtoto wake baadaye. Mungu atukuzwe. Sema amen. Bariki. Karibu tia.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kupitia kanisa hili nimeweza kupata. Niliachana na mume wangu tangu mwaka 2019 tarehe 23 mwezi wa 6. Nilipofika ndani ya kanisa hili, mchungaji nilimwelezea akaniombea. Mpaka sasa mwanaume amerudisha mawasiliano na anataka kumtunza mtoto wake. Bwana apewe sifa.
Kiufupi ni kwamba aliachana mume wake na hakuna mahusiano yoyote toka mwezi wa 6, na hata akiongea naye chochote tu anamtukana, hataki hata kumpokea simu. Huyo ni Muislamu anatoka mbali, njia kwenda Kongowe kule. Haleluya. Lakini alikuja hapa kwenye mkesha wa mwaka mpya juzi hapa, wiki ngapi imepita, leo ni tarehe 12, siku 12 imepita. Nikamwombea, nikamwambia huyu mwanaume anaenda kukurudia. Bwana apewe sifa. Jumapili iliyopita kama ya leo, mkesha ilikuwa Jumaa, kwa nilimwombea kwenye ibada ya tarehe 1, ilikuwa Alhamisi. Jumapili alipokuja akaniambia mwanaume amenitumia message kwamba tuonane. Walipoonana akaambia nataka nitunze mtoto, lakini kama uko tayari naomba urudi kwangu, nyumbani kwangu. Bwana apewe sifa. Jana akarusha pale sadaka shuka, anasema baba nashindwa cha kusema. Mume wangu amekubali sio tu kulea mtoto, lakini ameniomba hata kama niko tayari kurudi kwake nirudi nyumbani mwake. Ache Mungu atunze muujiza huu kwa jina la Yesu. Ndoa iliyokufa Bwana anaweza kuirudisha. Mahusiano iliyokufa Bwana anaweza kuirudisha. Kila kilichokufa Bwana anaweza kuirudisha. Aliniambia itawezekana kweli, nikaambia tunaye Mungu mkubwa, mimi nitakuombea na utashuhudia. Ache Bwana linde muujiza wako kwa jina la Yesu. Na ikiwa kuna mtu hapa mawasiliano yamekufa au ndoa imekufa, ukitoka hapa ukutane na muujiza wako. Ukitoka hapa ukutane na muujiza wako. Ukitoka hapa ukutane na muujiza wako kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana binti yangu. Kijana wangu, karibu.
Asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu, nimeweza kufaulu katika mtihani wa taifa, nimeweza kupata daraja A, nimepata B 1, A 5, shule nzima pale Mtambani. Mimi namshukuru Mungu kwa hiyo.
Mtoto mdogo huyu anatoa fungu la 10. Huyu mtoto unaona mama yake yuko pale, akimpa chochote huyo mtoto ana fomu ya fungu la 10 hapa. Watu wengine wakubwa wana mtizamo, sogeni hivi. Hiyo watoto wengine wakubwa wana, Lakini binti, huyu mtoto ana fomu ya fungu la kumi. Huyu mtoto mdogo akipewa 1000 anatoa 100, akipewa 5000 anatoa 500. Watu hawajui nguvu ya fungu la kumi. Mtu anakuja kanisani hapa anakaa pale pale, lakini huyu pale nataka mkae pale, barikiwe, kaa pale pale, sawa pale, karibu na pale, sema imani. Anatoa fungu la kumi yake na Mungu anamtendea. Haleluya. Na wewe Bwana kushangaze kwa jina Yesu. Unajua kuna watu hawajui muhimu ya fungu la kumi. Fungu la kumi inaweza kukutetea kwa vitu vingi. Mtu afikiri anapotoa fungu la kumi anatoa kwa ajili ya mchungaji, kumbe anatoa kwa ajili yake mwenyewe. Bwana kwezi, sadaka na fungu la kumi ni muhimu sana. Ache Bwana kulinde kwa jina la Yesu. Amen. Binti yangu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani mwa Bwana kama kuna neema tueni imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa nikiwa sijui kuomba na nimekuja nikiwa Muislamu. Ila namshukuru Bwana ametenda miujiza na sasa nimempokea Yesu, naitwa Debora. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio shuhuda mkubwa sana. Alikuja hapa, mahali hapa ni nyumba ya maombi. Tunapokea watu wote. Au unajua kuna watu nimeona nimehubiri kwenye dini nyingi, sehemu nyingi hapa Tanzania, wanalazimisha mtu kuokoka. Ukimlazimisha mtu kuokoka kwa sababu ana shida, mtu ataokoka kwa ajili ya shida. Kwa sababu anajua nikiokoka, nisiposema kuokoka hawataniombea. Akitoka hapa ni yule yule. Mimi silazimishi mtu kuokoka. Mtu akija Muislamu, akija Mkatoliki, akija aje vile vile, neno la Mungu itambadilisha yeye. Bwana kwezi. Silazimishi mtu kwa sababu kuokoka lazima itoke kwenye moyo. Nikimwambia huyu ana shida kwa sababu alikuja kwa sababu alikuwa na shida. Nikimwambia lazima uokoke ndio nikuombee, ataniambia ninaokoka. Akitoka hapa atakuwa yule yule. Lakini aliendelea kupokea neno vile vile, aliendelea kupokea neno, neno linaingia. Tunahubiri habari ya wokovu, tunahubiri habari ya kumjua Yesu. Kuna siku akasema hapana, kwa nini na mimi nisimpokee huyu Yesu niokoke kabisa? Bwana apewe sifa. Sasa hivi ameokoka, amempokea Yesu kutoka moyoni mwake mwenyewe, na sasa anaitwa Debora, na leo namuona paka yuko pale anapokea na watu ili na wewe akuelekeze kwenye njia. Sema amen. Piga makofi makubwa kwa Yesu aliye hai. Piga, piga, piga.